Kabwe, soko kama Mwanjelwa na masoko yote kwa ujumla yanatakiwa kuwe na matenki ya maji at least lita 100,000. Pia pafungwe fire pump, pampu inaweza kusukuma angalau lita 2000 au 2500 kwa dakika. Kwa hiyo utakapofika pale, kama kunakuwa na akiba, mfano soko kama la Sido linakuwa kama na akiba lita 100,000 au 200,000, ina maana hata gari moja ikifika pale haitaondoka. Sisi kitaalamu, yani ule mstari mmoja tuna vifaa tunaita dividing breaching. Ule mstari mmoja inaweza kageuka mistari miwili mbele, kuna kitu kinagawa ile mistari, na askari wakawa huku wawili wawili, kwa hiyo laini mbili zikawa zina attack mahali fulani, alafu na mstari wa pili nao ukaugawa zikawa laini nne, kwa unamwaga hata kama lita 700 700, kwa hiyo kama 2800 kwa unazimwaga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mbili zinaweza zikawa zinazima kwenye moto mkubwa, mbili zinazuia moto usisambae. Sasa yote yanawezekana iwapo miundombinu hii itaimarishwa. Na swala la kukabiliana na majanga hasa kama lile la Sido ni swala la mtambuka. Mtambua kwamba sisi zimamoto ni watumiaji wa yale maji, lakini kuna mamlaka ya maji, wao ndio wanafanya yale maji yafike mjini. Hilo moja. Lakini kuna wadau mbalimbali katika huo mtambuka, kwa mfano halmashauri ya jiji, wao wanatakiwa kabla jengo lolote lijajengwa, wale wote waendelezaji wanaojenga katika jiji hili wanatakiwa michoro walete katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tupitie. Tukishapitia tunatoa ushauri. Kwa mfano soko kama la Sido sasa hivi limeanza kujengwa tena, na tulirudi tukafanya ukaguzi wa haraka haraka. Limejengwa vizuri kwa kutumia vifaa ambavyo ni haviwaki kwa haraka, matofali. Baadhi ya vyumba vimewekewa dari la gypsum, lakini kuna baadhi ya vyumba vya biashara vimewekewa plastic panels. Plastic panels ni rahisi sana kuwaka na kusambaza moto. Kwa hiyo tutawasiliana na mamlaka husika, tutawaelekeza. Lakini soko kama la Sido pia lina mitaa mingi ndani. Kwa hiyo kitaalamu inatakiwa mle ndani ile mitaa kwanza ipewe majina. Pawepo na akiba ya maji. Nafikiri nyote mnalifahamu soko la Sido. Kwa hiyo hata ukiitwa hapa sasa hivi unaambiwa soko la Sido linaungua, ni sehemu gani? Sasa kama kutatengenezwa mchoro na ile mitaa ikapewa majina, na sisi hapa tunakuwa tunaifahamu kwamba kitokea moto tukiambiwa labda
Nyerere, mtaa wa Nyerere.
Nyerere, au kwa mfano wanaweza wakaweka labda kufuatana na aina ya bidhaa zinavyouzwa mle ndani. Kwa mfano kuna bidhaa hizi za kwa mfano kuna kule Kenya wanaita jua kali, hapa kwetu unasema wale kama Sido, vifaa vya majiko ya nania ya mkaa, unakuta kule kuna miko. Fikiri Sala ni kamishna msaidizi wa zimamoto, pia ndio kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Kuhusiana na swala la magari kuchelewa kufika kwenye matukio, kuna mambo mengi ambayo yamefanya mpaka hiyo dhana hiyo itokee. La kwanza, wananchi wenyewe kwanza huwa wanachelewa kuita zimamoto. Unapotokea moto, watu wanajaribu kwanza kuzima wenyewe. Pili, wanajaribu kuokoa mali, na wanapoona sasa kule ndani uwezekano wa kuingia tena haupo, ndipo wanapokumbuka kuita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo hapo wanakuwa wameshachelewa. Lakini lingine linakuwa kwa miundombinu. Miundombinu kwa maana ya barabara. Unaweza kuwa umepata wito nje kidogo ya mji, na kuna barabara zingine kwa magari yetu makubwa huwezi kukimbia. Kwa hiyo mahali pa kwenda kwa tuseme kwa dakika 10 unaweza kwenda kwa dakika 20 au 30 kutokana na gari na imeshabeba mzigo na huwezi kukimbiza kwenye mashimo au makorongo, utavunja gari na hutafika kwenye tukio. Lakini pia la tatu, gari letu au magari yetu yanaweza kupatwa hitilafu za kiufundi kabla lijatoka kituoni au hata wakati linaelekea kwenye tukio. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza kusababisha Kuonekana kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limechelewa kufika kwenye tukio.
Lakini kumekuwepo na dhana kama ukiangalia ule moto wa siku ile wa soko la Sido kwamba gari ikileta maji inaweza ikachukua hata lisaa lizima au nusu saa nzima, linakuja ndo tena linafuata maji ndo linakuja linaleta maji.
Ndio. Ni kweli, labda nikuelezee tu kwa lugha nyepesi. Magari yetu haya yana matenki ya maji. Yale maji huwa tunajaza kutoka kwenye chanzo cha maji, na vyanzo tunavyotumia ni hivi vya barabarani ambavyo ni vimeunganishwa kwenye bomba la mamlaka ya maji, na kufuatana na tunapata maji yale kutokana na jinsi mamlaka ya maji yatakavyoyasukuma. Kama atakuwa anasukuma kwa presha ndogo, ina maana sisi tutapata kwa presha ndogo. Sasa kwa mfano lita 7,000, moto mkubwa kama uliotokea Sido unaunga mistari, yani ile kuna sehemu mbili za kutolea maji. Ili uweze kupambana na moto mkubwa kama ule, inabidi uyasukume kwa kipimo kama cha baa 7. Na unaposukuma kwa kipimo kile cha baa 7 na mpira ule unaotumia kipenyo chake kinakuwa milimita 65, na kuna kitu tunachofunga mbele kinaitwa branch pipe. Pale inapotolea maji inaweza kuwa milimita 15 au 20. Sasa ukienda kwenye kipimo hicho cha baa hizo na ukubwa wa mipira hiyo na ukubwa na kipenyo hicho cha hiyo branch pipe, huwa tunamwaga sio chini ya lita 1,000 kwa dakika, na gari hilo linabeba lita 7,000. Kwa hiyo kwa mstari mmoja utakuwa unamwaga lita 1,000 kwa dakika. Ukitumia mistari miwili, kwa sababu pale jitihada zilikuwa tunazifanya ule moto usiendelee kusambaa. Ndio maana watu wanasema kama tunashindwa kuzima moto, lakini kwa nyinyi mnaona kama tunashindwa, lakini sisi mwelekeo wetu kuukata ule moto usisambae. Na huku kwingine kunaonekana kunawaka sana, ndio kumeshateketea. Kwa hiyo huwezi kupeleka jitihada kule ambako kumeshateketea ukaacha huko ambako hujateketea. Kwa hiyo tunamwaga lita 2,000 kwa dakika moja, na maji una lita 7,000. Kwa hiyo lita 7,000 zitakuja ndani ya dakika 3.5. Zikisha kwa dakika 3.5 itabidi uondoke eneo la tukio ukafuate maji. Tulikuwa tunafuata hapa chini karibu na Meta kutoka kule Sido, na pale pressure ilikuwa sio kubwa. Kumwaga si kwa sababu gari lina pump, lina tenki na pump, tunamwaga dakika 3 mpaka 4, lakini kuyajaza tena inachukua kati ya nusu saa mpaka dakika 45, wakati mwingine saa nzima ndo najaza hiyo lita 7,000, kwa sababu wao sasa ule mtiririko wa maji unaotoka kwenye kile kituo cha maji au fire hydrant, inawezekana unapeleka labda lita 200 kwa dakika, na kule ndani kuna lita 7,000, au inapeleka lita 100 kwa dakika. Hatuna nani uchaguzi mwingine, inabidi tusubiri tulijae ndio twende kwenye kuendelea kukabiliana tena na tukio.